Mshukiwa mkuu katika wizi na uuzaji wa sukari hatari hapa nchini amekamatwa na atafikishwa mahakamani pamoja na washukiwa wengine watano.
Na Chrispus Waithaka alikamatwa wakati akiwasili katika uwanja wa JKIA kutoka Dubai licha ya kwamba na agizo la mahakama la kuzuia kukamatwa kwake.
Na Waithaka ni mmoja kati ya wahusika watano kutoka Mombasa, Kajiado na Nairobi ambao watashtakiwa kuhusiana na wizi na usambazaji wa sukari hiyo.
Na Brenda Wanga anaarifu.
Jumamosi saa 3 usiku na ndege ya shirika la ndege la Emirati kutoka Dubai inatua katika uwanja wa JKIA. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na mtu ambaye amevutia macho ya majasusi. Ni mshukiwa aliyehusishwa na wizi na usambazaji wa sukari hatari nchini. Chrispus Waithaka, ambaye anashukiwa kupanga njama yote ya wizi, alikamatwa mara moja na makachero wa DCI baada ya kushuka kutoka kwenye ndege. Waithaka hata hivyo alikuwa na cheti cha mahakama cha kuzuia kukamatwa kwake alichokipata kutoka mahakama ya Mombasa. Alifikishwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji na atashtakiwa hapo kesho. Mshukiwa mkuu huyu atakuwa kizimbani na wengine watano ambao wanadaiwa kuhusika moja kwa moja katika kuiba na kusambaza sukari hiyo hatari madukani. Samuel Kimani Njuguna wa kampuni ya Samwest Distributors huko Kawangware ni mmoja ya kati ya wale waliokamatwa na shehena ya sukari hiyo. Katika taarifa yake kwa polisi, anadai kuwa alinunua magunia 1640 ya sukari hiyo na kupakia kwenye trela zake tatu na kuzisafirisha hadi kituo chake cha biashara mtaani Kawangware. Hata hivyo, inadaiwa kuwa shehena ya sukari ambayo aliwasilisha katika maduka huko Kawangware ni kubwa zaidi ya ile aliyoitaja kwenye taarifa yake. Uchunguzi pia umesababisha kunaswa kwa washukiwa wawili mtaani Eastleigh, mmoja mjini Mombasa na mwingine huko Kitengela, kaunti ya Kajiado. Shehena ya magunia 20,000 ya kilo 50 ya sukari ilitangazwa kuwa hatari mwaka wa 2018 baada ya kunaswa na ilikuwa imepaniwa kugeuzwa na kuwa kemikali ya ethanol viwandani kupitia usimamizi wa KEBS na mamlaka ya NEMA. Kufuatia sakata hiyo, Rais William Ruto aliwasimamisha kazi maafisa 27 huku akiahidi kuchukua hatua zaidi. Hapo kesho washukiwa watakapofika mahakamani, Wakenya wanatarajia kuwa huo utakuwa mwanzo wa mchakato mzima wa kuwatambua wahusika kamili na kwa nini waliamua kuhatarisha maisha ya Wakenya. Pia huenda ikawa fursa ya Wakenya kutambua iwapo sakata hii inawahusisha wanasiasa humu nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.